Ambapo halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA sasa inasema inachunguza kwa kina mauaji ya watu wawili katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok. IPOA inahakikisha kuwa haki itapatikana kwa waathiriwa wa machafuko ya Suswa mwishoni mwa juma lililopita na kusababisha pia kukatwa mkono kwa afisa mmoja wa polisi. Walikuwa wakizungumza katika hospitali ya rufaa ya Narok baada ya kukutana na manusura ambao wanaendelea kutibiwa.
And we are in support with our team who have been on the ground from Saturday when the incidents happened. So we came, first of all, to condole with the victims, and we have visited the families. It's very unfortunate for such an incident to happen when we have confrontations between the police and the citizens, and we ended up having two young people lose their lives.
One had abdominal injuries, fatal abdominal injuries, and then fatal brain injuries, all from what looked like a gunshot wound based on the fragments that we found. But we handed over to the IPOA so that they can continue with the investigation and figure out what they were.
My prayers and wish is that the IPOA will be able to enable these families to get justice.